Muziki wa Tanzania unaendelea kutekova maeneo mbalimbali duniani. Ukiachana na wakongwe kutoka Tanzania ambao wamepasua anga kitambo kama Fresh Jumbe, orodha ya majina ya wasanii kutoka hapa Bongoland ambao wanafanya vizuri ughaibuni inaendelea kuongezeka. Modeste Kuhani ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani kwa muda mrefu sasa, akifanya shughuli zake za mziki wa gospel huko. Sasa Global TV Online tumepiga naye story kutoka nchini humo na kutaka kufahamu namna utendaji kazi wa sanaa nchini humo ukoje, hususan kwa wasanii wanaotoka nchi za Afrika Mashariki katika swala zima la matumizi ya location, mavazi, lakini pia studio. Huyo hapa Modeste anafunguka.
Kuhusu swala la location, unakuta kwamba location, kuna location zina depend, zinatofautiana. Kuko location ambazo zinatakiwa kwamba unalipia. Kuna location unatakiwa unalipia, unatoa hela kwa ajili ya kufanya vale shooting ya video, unatakiwa unalipia hela kwa ile locations. Kwa kwamba kila location iko tofauti na nyingine. Kuko location unaweza ukaifanya kwa bure, ukashoot na ukamaliza, lakini kwamba kwa sheria ya Marekani kwamba cameraman anatakiwa kuwa na kitambulisho cha kuonyesha kama yeye ni cameraman, sababu kwamba ili kwamba awe huru kushoot sehemu yoyote ile, lakini kwamba asipokuwa cameraman anaenda kushoot na hana kitambulisho cha cameraman, kwamba hapo inakuwa imemkosti sana ule mtu akibanwa na polisi, sababu kwamba anashuti eneo ambao haihusiki mtu yeyote kushuti yule, isipokuwa tu cameraman ambaye ana kitambulisho cha kushuti. Basi kwamba mtu yule akiwa ameshuti pale, yani imekula kwake kabisa, amebanwa, anaulizwa kwanza, kwanza anabanwa kabisa, anapata tiketi pale pale. Sasa kwamba ni kosa la jinai kushuti na huna kitambulisho cha cameraman. Hiyo kama ni sheria mojawapo ya Marekani. Lakini kwamba location, kuna location zina depend, unalipa hela ili kushuti video yako pale, ili kufanya mambo yako pale unalipia hela. Na kuna sehemu zingine ambao unafanya tu kwa bure bila hata kulipia hela yoyote. Kwa hiyo ina depend na location gani unahitaji na location gani ambayo uliopo, na location gani ambayo unaifanyia video yako.
Okay, lakini pia tunafahamu madirekta wa huko ni wazungu na wanatumia lugha ya Kiingereza. Sasa changamoto gani ambayo pengine mnakutana nayo hasa mnapofanya kazi za Kiswahili?
Kama jinsi tunavyosema nyimbo za Kiswahili wa director anapokuwa wa Kiingereza inakuwaje? Kwa kweli kwamba hiyo inakuwa changamoto nyingi sana, na tena inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa kweli unakuja kujikuta unaimba wimbo wa Kiswahili, sasa director wa kuidirect anakuwa ni mzungu ambaye hajui Kiswahili wala hajawahi kusikia Kiswahili kinaongeleka namna gani, hajajua. Hapo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo pia. Lakini kwamba pamoja na hiyo kwamba unatakiwa kwamba ule wimbo wako, sababu wewe unajua Kiswahili, unaelewa wimbo wako unamaanisha nini. Unatakiwa ule director wako ule unamuelewesha, huu wimbo wangu nauimba kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unamwambia Kiingereza. Yaani unamtafsiria wimbo wote kuanza mwanzo mpaka mwisho. Kila neno unaenda unamtafsiria. Huu wimbo unamaanisha hivi, huu wimbo unamaanisha hivi, huu wimbo unamaanisha hivi. Unakuwa unamwanzia mwanzo mpaka mwisho ili akuelewe. Sasa unajua wazungu ni werevu sana. Mzungu akikusikiliza na anajua nini unamaanisha, anakuwa anakuelewa vizuri sana. Sasa unapokuwa unamwambia hivyo, unakuta mzungu anaelewa nini unataka kumaanisha na nini unakiongea. Kwa kwamba anapata idea ya kudirect wimbo wako kwa sababu ameelewa una message gani. Sababu kwamba umeshamwambia huu wimbo unamaanisha hivi, unamaanisha hivi, unamaanisha hivi. Kwa kwamba ili kuelewana na direct, unatakiwa kwamba unamtafsiria wimbo wote. Kama ni wa Kiswahili unamtafsiria wote kwa lugha ya Kiingereza ili akuelewe vizuri, ajue una ujumbe gani kwenye wimbo wako.
Haina noma. Mpango wako sasa wa kuja Tanzania kufanya gospel umekaaje?
Mpango wa kuja gospel, kuja kufanya gospel Tanzania. Tanzania kwa kweli kwamba nina mpango wa kuja huko kufanya gospel. Nafikiria kwamba napenda sana kufika katika nchi ya Tanzania, ni nchi yangu, naipenda sana. Kwa kwamba nina mpango wa kuja huko kwa ajili ya kufanya gospel. Hilo kabisa halina upinzani. Nitakuja kabisa. Nitakuja, nafikiria Mwenyezi Mungu akitujalia, tukimaliza shughuli ambazo tunazoshughulika nazo huko, ambazo nikimaliza mipango yangu ambayo naifanya huko, basi nitafanya mpango wa kuja kurudi huko kwa ajili ya kufanya gospel. Ili na kuendeleza katika huduma zingine. Na mpango kabisa wa kuja kwa Mwenyezi Mungu akijalia 2020 nitakuwa Tanzania.
Fresh sana. Karibu sana Tanzania. Tuzungumzie mziki wa bongo, hususan wa gospel. Msanii gani ambaye labda unamkubali sana?
Swala la kuuliza kwamba ni mwimbaji gani wa gospel ninayemkubali nchini Tanzania. Kwa kweli kwamba Tanzania tuna waimbaji wazuri ambao wanaimba vizuri sana. Kwa upande wa wanawake ambao namkubali sana, anafanya vizuri, namkubali sana, huwa mimi huwa namkubali sana Christina Shusho. Christina Shusho anafanya vizuri sana, hata nyimbo zake wanazifuatilia. Wapo, najua wapo wengi sana wanafanya, wengi wanafanya vizuri sana. Wengi wanafanya vizuri sana. Christina Shusho anafanya vizuri, Martha pia anafanya vizuri. Kwa hiyo nakubali wengi sana.
Na kwa upande wa wanaume sana hata Boni Mwaitege pia anajitoa, anafanya kazi nzuri sana. Unafuatilia hata nyimbo zake na uzisikiliza. Zinakuwa viziko poa sana, anafanya vizuri. Wapo watu wengi wote najua wote ambao wanaimba gospel Tanzania wanafanya vizuri na huduma zinaenda vizuri sana. Unakuta hata wanapanga nyimbo vizuri sana na wimbo unatoka na hisia nzuri. Yani inabariki kabisa. Kwa kwamba wote nawakubali, ila kwamba nawakubali kabisa, wanafanya vizuri kabisa, kwamba nawakubali sana. Naweza nikashiriki kama jinsi unavyoeleza kwamba mwimbaji ambaye naweza nikashirikiana naye na kufanya naye huduma. Natamani sana kufanya huduma hata na Christina Shusho. Unajua namkubali sana Christina Shusho kwa waimbaji ambao wanatoa gospel, huwa namkubali sana. Namkubali sana. Changamoto ambazo tunazozipitia kwa swala kwa kweli kwamba tunakutana na changamoto nyingi sana. Kama unakuta kwamba kwa kipindi ambacho tulikuwa tunaandaa huu wimbo ambao nimeutoa, huu wimbo wa Hatujafika. Kweli tumekutana na changamoto kubwa sana. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Unakuta kwamba unakuwa yani kipindi ambacho tukishoot ile video, sababu ile video Hatujafika tumeenda kuifanyia wapi? Tumeifanyia Chicago, ndo tumefanyia video ile. Illinois, Chicago ndo tukaifanyia ile video. Si kwamba director ametokea Michigan, ndo ametokea direct. Pamoja na cameraman pia ametokea Michigan. Mimi mwenyewe nimetokea hapa Texas. Kwa hiyo mimi nimetoka hapa Texas na nikaenda Chicago. Director naye akatoka pale Michigan akaenda Chicago. Wote tukakutana pale Chicago, Illinois kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa kweli kwamba kipindi hichi unajua katika msimu huu Marekani tuko kwenye msimu wa baridi sana. Unakuta kwamba tulipata changamoto kwanza, baridi ilitupiga ile ya kuwa mtu. Yaani kulikuwa kwa baridi ya hatari sana. Yaani tulikuwa tuna shoot na tunavaa makoti. Unakuta kwamba tulipata changamoto nyingi sana tulikuwa tuna shoot video, sababu kwamba tulikuwa tuna shoot msimu wa baridi. Hata ukiangalia kwenye video yenyewe unakuta kwamba kuna sehemu nimeegamia kwenye gari, alafu unakuta gari inaroana hivi, iko na maji maji hivi. Unakuta kwamba baridi ilikuwa nyingi sana. Alafu kwamba lakini kwamba anyway tumejitahidi sana tuangalie kazi jinsi gani itaenda, maana kwamba tumejipa moyo tuhakikishe kwamba mambo yanaenda vizuri, na maana kwamba tumejitahidi kuangalia jinsi na kuboresha ile huduma, lakini kwamba tumechanganyika na changamoto kama hizo kipindi ambacho tunafanya ile video na tunatengeneza ule wimbo wa Hatujafika. Kwa kweli kwamba tumekutana na changamoto kali sana kama hiyo.
Fresh. Kwa update mbalimbali usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Chao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.